Someo mstari wa 3 tu.
Read for us.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith.
Kila mmoja anie kiasi cha imani aliyopewa na Bwana Mungu.
Everybody to think of the amount of the faith the Lord has given unto you.
Usinie inavyopasa kunia,
Don't think of what you don't ought.
utamtenda Mungu dhambi.
You'll commit sin against God.
Lakini kitu kikubwa ulicho na uwe nacho ni imani kwamba Bwana
But the greatest you should be having is faith that the Lord
atanipa mema yale, ataniokoa kwa lile.
shall give me the good things. He shall save me from this.
Hali niliyonayo hii si ya milele.
The state I am in right now won't endure forever.
Bwana aliniita aniokoe.
The Lord called me to save me.
Ndio kazi Yesu aliyomleta chini ya jua.
That is the work that brought Jesus under the sun here.
Ndio wengi mnaingia dhambini, uchungu, wivu, chuki, maana wania yasiyopasa, vita nyumbani mwako, hujafikishwa kula nyama kila wiki.
That's why many are getting to sin. Bitterness, jealousy, because you think of what you don't ought to think. Battles in your home. You've not been given to it.
Oh, wewe ni mume gani wewe?
Which man are you here?
Watu wanakula hivi,
People are eating this way.
hujafikishwa hayo.
You've not been got to that level.
Ridhika na maisha ulio nayo,
Be contented with the life you have.
na utafikia hayo mema ukiwa na tumaini kwa Mungu.
And you'll attain the good things if you trust in Him, the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwamba ufurahie tabu, lakini roho ya kuridhika na ulicho nacho.
It doesn't mean you should be happy with the evil, but be contented with what you have.